Good evening. Hapo kuna ng'ombe ako na shida ya hernia. Shida kama hii ingerectifyiwa akiwa bado njao, but shida ni amekuwa mkubwa.
Heshima mahali kuna.
Nauza hapa imekuwa ngumu.
Wacha ni.
Okay, huyo ng'ombe tumeona shida ni hernia. Amekuwa na hernia toka azaliwe. Shida ni hakushughulikiwa mapema. Kama angeshughulikiwa tu mapema, by now angekuwa ako sambamba. Ni vile walidelay kidogo, amekuwa ng'ombe mkubwa, ako na mimba already. Mara imeshuka hapo hivyo juu huwa kuna kashimo huwa ina form hapo kwa umbilical cord. Alafu mara inaanza kushuka na fluid ya tumbo hapo. So hiyo mara imekaa joto nini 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 nini, ikapata infection, ikapata ka crack kidogo. Kuna crack ina ooze pus. So the correct thing ambayo tutafanya kwa hiyo ng'ombe, tutakuja kama tuko wanaume 200 tumpendue, alafu tuone okay, tukimpendua juu kuna shimo mara atarudi, na tutoe the affected area, tuone kama tunaweza toa ama tutreat kwanza the affected area, alafu after amezaa, ama tuone kama tunaweza funga na ikuwe sambamba. This will be the second case cause tushai deal na ingine kama hiyo some few years back na ikakuwa sambamba. I hope pia hii itakuwa successful cause sijaona shida yote. Mbona mambo tu imenyoroka? Chis chis. Evening, wadau of JumyTV. This cow is limping with the right forelimb. We don't know the cause, ndio tunajaribu ku identify what might be the cause. Maybe inaweza kuwa aliingia. We don't know the cause of limping, but we are trying to find out. Maybe inaweza kuwa ni aliingia kwa shimo akateguka, ama alidungwa na msumari ama miba, ama hata foot and mouth, but tume rule out foot and mouth. There's no any case of foot and mouth here. So we are trying to look any injuries ama kama kuna sharp objects imeingia kwa hooves. So far sioni chochote. Acha nitafuta, I'll let you know kama nimeona. I found nothing. There's nothing in the hooves. So what we are going to do ni kumpatia antibiotic na ile dawa itamsaidia uchungu uchungu ndio akuwe sambamba, but tutaendelea with the close monitoring so that asikuwa ameumia zaidi. Najua akipata hiyo dawa na obvious hakuna any sharp object, atakuwa tu sambamba. But okay, we are done and tunaelekea makwetu. Mbona mambo yamenyoroka tu. Cheese, cheese. Evening, wadau of JumyTV. It is evening hours. Unaona jua ndio ile, hiyo ni sunset. Sunset. So wacha tuangalie kondoo. Tumeambiwa kuna kondoo ako na shida. We don't know what is the problem, but we are here to chungulus. That is the sheep under the chicken's house. Huyu, let me zoom. Unaona huyu ndio kondoo mgonjwa. So acha tuone shida yake nini. Ama ni namna gani? Huyu ndio mgonjwa. Muhimu pia tumekuwa welcomed na huyu. Huyu anaitwa aje? Huyu paka. Anaitwa Evans. Evans, Mr. Evans, how are you? Come Evans. Evans ako friendly. Niaje? Bye bye. Wacha tuende tuangalie kondoo ndio ule pale hivyo. Okay, tushamshika kondoo na tumeona dalili yake. Anaendesha pia, unaona hiyo water. At first nilikuwa nadhani ni enterotoxemia, but tume-identify ni salmonellosis infection. So tutamtreat although ako weak, alafu mambo itakuwa sambamba. Acha tumpatie dawa. Okay, tumemalizia and she's good to go. Acha tuone venye ataendelea, tutaongea na mkulima akuwa na tu update vile anaendelea. Salmonellosis tumeongelea kuzihusu tu hapo nyuma kwa our previous videos, you can go and check. Tumeelezea clinical signs vile tunaweza tibiwa, vile na manage. So acha tuangalie mwingine. Tumeambiwa kuna mwingine tena mgonjwa hapa. So huyu anataka kushika the kondoo ambaye ni mgonjwa.
Anaingia boma juu anakimbia kimbia sana kwa compound, acha amshike alafu tu. Ama unasemaje, Rodesha?
Ni hivyo tu.
Okay, hapa ako na botlojo. Botlojo ni ile condition unaweza pata kondoo amefura hapa, na hiyo huwa inaleta tu na number of reasons, ikiwa one ni overload ya worms, ingine ni minerals, na ingine pia sidhani kama nini reason inajulikana zaidi, juu unaweza pata hiyo overload ya worms una deworm but bado tu anakuwa na hiyo shida. The correct thing ni kudeal na clinical signs, na kuna madawa huwa wanadungwa tu na hiyo shida inapungua, kondoo anakuwa sambamba. So huyu pia tutamtreat hivyo hizo clinical signs na mambo itanyoroka tu. Yeah. Malizia, hope ataendelea vizuri na mbona mambo imenyoroka tu. Bye bye.